Somebody seated in this place.
Mungu ananipeleka juu ya ramani ya nyumba yako.
God has taken me to the map of your house.
Issue ya kwako kwenye hiyo eneo ni familia.
There is an issue of the family in that area.
Familia ni tatizo.
The family is a problem.
Naona eneo ambayo ina mitaa mingi
There is a place where there are many streets
na nyumba zake ni nzuri sana,
and their houses are very nice.
lakini mazingira haya
But in that environment,
umefungwa iwe eneo.
you are bound in that area.
Miaka kadhaa iliyopita ulikuwa na utajiri mkubwa sana,
Few years ago, you used to have a property, you were rich.
lakini sasa hivi imebaki migogoro mikubwa
But now what has been left are quarrels in your home.
ndani ya nyumba yako. Kuna shida kubwa.
You have a great problem.
Ninaona Mungu akinichukua mpaka eneo fulani
God has taken me to a certain area.
ambayo kuna barabara nyingi zimejipanga
There are streets that are well arranged,
na barabara inaelekea baharini,
and the street is going to the ocean.
ambayo inaelekea chini kwenda baharini.
There's a street going to the ocean.
So kufika kwenye nyumba yako,
So when I get to your house,
Mungu ananipeleka kwenda chini, barabara ya kuelekea baharini.
and God is taking me to a street going to the ocean,
Nyumba yako iko hayo maeneo.
your house is allowed that area.
Kabla hujafika kwenye hii eneo kuna sheli
Before you get that place, there is a petrol station.
kwenye nyumba yako.
Before you get to your house, there is a petrol station.
Kuna shida kwenye nyumba yako.
There's a problem in your house.
Mungu ameniingiza mpaka kwenye rumu unayolala.
God has taken me to your bedroom.
Ukuta wako wa ndani kuna mahali ni like kama umechubuka kidogo.
In your bedroom, there is a wall that has been scrapped.
So kuna shida na unahitaji Roho wa Mungu akufungue leo.
There's a problem and you need the Spirit of God to set you free.
Na ninaona mapaka mawili yakiwa analia kwenye nyumba.
And there are two cats that have been crying in that house.
Ni nguvu za giza na zimekuwa ni mateso kwenye maisha yako.
Powers of darkness. And there have been a problem in your life.
Njoo ufunguliwe.
Come forward, be set free.
Yesu anakuhitaji.
Come forward for your deliverance. Jesus wants to set you free.
Umekuwa ukiahidiwa vitu nyingi,
Many people have been promising good things to you,
lakini huo mlango ukifunguka unafunga.
but when it opens, it closes.
Hiki ni kifungo.
Because you are bound.
So miaka 2013 nyuma maisha yako ilikuwa mazuri sana.
2013, your life was so nice.
Na sasa hakuna kitu.
But now there is nothing.
Karibu, Yesu anataka kufungua.
Come forward so that Jesus can set you free.
Uko mahali hapa.
You are seated at this altar. Come forward.
Karibu. Uko mahali hapa, mimi sikutaja kwa sababu tayari umeelewa kile Mungu ameongea.
Come forward for your deliverance. God has seen you. But even yourself, you know that
Ramani ya nyumba yako nimeshaitoa.
I've given the map of your house.
Ninachora barabara hizi hapa.
There are streets.
Barabara unaotoka nayo, nyumba yako iko hapa.
The man of God is showing direction, the map of the house of the person he's talking about.
Nyumba yako ukishatoka hii barabara unatoka unaingia kwenye boma yako.
And he's giving the streets that leads to the homestead.
Kuna mahali unakuta Shell, lakini hii Shell pia kuna barabara inaelekea huku baharini.
There is a petrol station.
So kwenye hapa kwenye nyumba kuna shida
There is a problem in that house.
na unahitajika Roho wa Mungu akusaidie.
And you need the Spirit of God to set you free.
Ni wakati huu.
And it is now.
Family imekuwa migogoro
The family has been a problem.
na hilo eneo imekuwa na migogoro.
And there have been so many quarrels in that area.
Karibu Yesu akusaidie.
Come forward so that Jesus can set you free.
Maisha yako sio hayo,
The life you are living is not yours.
usiogope.
Come forward, do not fear.
Mimi nakujua,
Come forward, come forward.
lakini ni vema ukaja Yesu akusaidie.
Come forward so that Jesus can set you free.
Siku tatu imepita,
3 days ago,
kulikuwa na conflict kwenye nyumba yako
there was a conflict in your house
ya familia.
of the family.
Kwa hiyo Yesu Kristo anataka kusaidia kwa sababu ya mateso.
Jesus Christ, Jesus wants to deliver you from the suffering.
Umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu, lakini imekuwa tatizo.
You have been praying for a long time, but it is still a problem.
Na umekuwa
And you have been,
ukisema vibaya sana na hii familia yako.
the family has been talking ill of you.
Kwa hiyo kuna migogoro nyingi.
There are many problems.
Uko hapa, uko upande huu huku pia.
You are here.
Njoo.
You are seated this side. Please come forward.
Yesu anataka kusaidia.
Jesus wants to set you free.
Mara ya kwanza ni mwanamke.
You are a lady, a lady, a lady.
Karibu.
Come forward.
Kuna mwingine huku upande huu
And there's another on this side.
umejiwekea kifungo, ulitaka kujinyonga.
You wanted to commit suicide.
Na hiyo roho baada ya miaka 2
And that spirit, after 2 years,
utakutana na huyo mtu mwanaume
you will meet with a certain man
ambaye atakusababishia hizo changamoto
who will cause those challenges,
na utatamani kwenda kujiua.
and you'll desire again to commit suicide.
Ni binti ambaye uliachika kwenye mahusiano ikawa mbaya,
You are in a relationship that went sour,
lakini baadaye ukataka kujiua.
and later you wanted to commit suicide.
Mwingine ni migogoro
And another one is conflict
na mtu ambaye ni mpenzi wako,
with your fiancé.
na hiyo shida inaenda kusababisha kifo.
And it is going to make you cause suicide.
Uko upande huu.
This side.
Mwingine upande huu ambao ulitaka kujinyonga, njoo Yesu akusaidie.
Come forward so that Jesus can set you free.
Njoo.
Come forward.
Ambao ulitaka kujinyonga, baada ya miaka 2 utakutana na mwanaume ambaye atakutesa sana, lakini utaenda kujiua
After 2 years, you'll meet with a man who will make you suffer, and then you'll commit suicide.
kwa sababu ulishajiua tayari kwenye ulimwengu wa roho.
Because in the spiritual world, you have already killed yourself.
Naomba uje tu, uko hapa.
Come forward, please, for your deliverance.
Njoo.
Come forward, come forward.
Mwingine ni migogoro iko hapa.
And another one is conflict this side.
Uligombana na mtu ambaye ni mpenzi wako sana,
You quarreled with your fiancé.
na hilo jambo inaenda kusababishia kifo.
And that thing will cause death.
Uko upande huu.
You are seated on that side.
Yule mwingine wa kujinyonga yuko kuanzia hapa kuja huku.
The other one is seated on this side.
Karibu.
Come forward.
Nataka nikuambie,
I want to tell you,
Yesu sio Mungu, lakini ni tatizo. Baada ya miaka 2 unaenda kujiua mwenyewe.
it is a problem. After 2 years, you will commit suicide.
Amen.
Amen, amen.
Yesu, unaona ni shida. Tufungulie hapa sasa. Yule mtu huko huku
The person who is seated on this side,
uje, kwa sababu ulifika level ukataka kujiua kwa sababu ya hayo mateso
come forward, because you wanted to commit suicide because of the suffering that you are going through was very hard.
ambayo kupitia ni magumu. Amen. Huko upande huu
You are seated on this side,
na yule mwingine huko huku uligombana na mpenzi wako
and the other one is on this side. You quarreled with your fiancé.
na ni shida. Njoo
It's a problem. Come forward.
huko upande ule,
You are seated that side.
na mwingine
And the other one,
huko upande huu ambaye ulitamka kujiua.
you are seated there, whoever wanted to commit suicide.
Unaendeleaje mtumishi? Unaendeleaje? Umejisikiaje ule unabii?
Ulioutoa sasa hivi wa nyumba nzuri na sheli. Sasa nilikuwa natafakari sheli kwa
Karibu.
She was trying to meditate about the petrol station.
Na yule ambaye umegombana mpenzi wako
And the other one that you have quarreled with your fiancé is a problem.
kuna shida. Mnakaa mbali na mimi kwa sababu ya kamera. Tuambie sasa, ati ile prophet anaongea. Ukiona nimeamua kuja, nimeamua kusaidia. Lakini kama Mungu hajaniambia kitu na nyamaza, kwa sababu inakuwa ni kifungo kwako. Tuambie kile prophet nabii anaongea. Ni sahihi?
Ndio baba, ulipokuwa unautoa huo nabii, kuna nyumba nzuri na nikawa na tafakari hiyo sheli ndio imeniweka utata.
Ndio iliyokuweka utata.
Iliyoniweka utata, lakini mambo yote uliyokuwa naongea ni yananigusa mimi.
Ile kitu
She confirms what the man of God was saying about the house.
kuna mahali kabla hujafika iboma yako, kuna mahali mnakutana shendo usogee mbele.
Ndio baba.
Umekumbuka hii njia unatoka nao alafu unapiga hivi.
Ndio baba.
Umeshaelewa?
Nimeshaelewa.
She has confirmed that now she understood the map.
Kuna hii sheli ya JKT.
Si umeikumbuka?
Nimeikumbuka.
She has now confirmed.
Ndio ufike hapo nyumbani kwako.
Ndio nifike nyumbani kwangu.
Tuambie yale nabii ameongea. Yale yote amezungumza sasa ule unabii.
Ni kweli baba, kuna migogoro mingi sana mpaka kwa watoto.
Siku tatu imetokea nini?
Siku tatu kulikuwa na kelele hivyo hivyo kwa ajili ya watoto na baba na mimi, lakini kisa zaidi ni chuki ambayo inainuka, lakini nadhani inakuwa inainuka iko ndani ya nyumba hapo hapo.
Iko pale pale.
Pale pale ndani.
Yale mapaka mawili ambayo iko hapo mlishiona mara ngapi?
Mara nyingi tu baba.
She confirms even what the man of God said, that there are two cats that usually cry there like people. She has confirmed. She has confirmed the quarrels, just like the man of God had said.
Unajisikiaje Roho wa Mungu anataka kufungua siku ya leo?
How do you feel the Spirit of God wants to set you free?
Kuanzia hii wiki yote nilikuwa najisikia naota ndoto nyingi sana. Lakini kuna zingine nakumbuka, zingine sikumbuki, lakini baadaye nikawa nimejisikia kama malaria. Malaria kali, mara nataka kama kutapika, kutapika sitapiki na sweat sana. Hata leo ilikuwa
Fike.
nisije. Nikawa nasema kwa nini niende?
Mapaka mawili.
Mapaka mawili yanapita kwenye chumba chetu na huo mkwaruzo unaosema upo.
She has confirmed everything.
Piga Yesu makofi mazuri.
She has confirmed in the scratches on the wall. She has confirmed even the two cats. She has confirmed what the man of God had said earlier.
Yesu anataka afungue hilo eneo
Ndio
Jesus wants to set you free in that area.
kwa sababu miaka 2013 ulikuwa na maisha mazuri.
Because 2013 you used to have a good life.
Sana, sana Nilikuwa na maisha mazuri na nimelea watoto wengi, ndugu zangu pia na watoto wa shemeji zangu, na nilikuwa na hali nzuri, sikosi hela wala mpaka jirani yangu mmoja alikuwa ananiuliza, wewe unatoa hela wapi za kulisha watoto wote hawa?
She confirms.
Nilikuwa na watoto 8 ndani ya nyumba. Nikiwa na watoto 8 ndani ya nyumba, moja na mtoto wa huyu mama Masubo mdogo, mdogo wangu. Nilikuwa nakaa na kijana wake ambaye sasa hivi wote wana mafanikio makubwa. Wameenda vyuo wote, wengine wamemaliza university, wana degree moja, degree mbili. Lakini walikuja last year. Walikuja wote hapo nyumbani na wazazi wao. Lakini mimi nikakutwa niko huku Bunju, tulikuwa kuna ibada. Lakini walinipigia simu wakasema kuna amani hapo kuna amani, mbona haupo? Mimi niliwajibu tu kuna amani, lakini sikutaka kuongea zaidi. Lakini walikuja na mama mkwe wangu ambaye nilikaa naye sana sana. Lakini maneno mengi wananisema mimi ni mbaya.
Shida kulikuwepo na mtu mmoja
There was a person
ambaye ni like kama ni mwanamke mweusi
It's a black lady
ambaye alishawahi kukaa kwenye nyumba yako
Ndio baba.
who stayed in your homestead.
ila ni mwanamke mzima.
It's an old woman.
Ndio baba.
Huyu mtu ulishawahi kukaa naye hapo nyuma
Ndio baba.
You stayed with her earlier.
na alikuwa alishafika hapa kama mtu wa familia.
She came there as a family.
Ndio baba.
Mwanamke kidogo ambaye kidogo umbo yake iko juu.
Ndio baba.
She's a big lady.
Hapo ndio sababu ya haya mateso ya familia.
Ndio baba.
And that is the source of the problems of the family.
Naweza tuambia zaidi, mlikaa naye?
Nilikaa naye, yani huko nilikoolewa ni mke wa baba yake mdogo. Huyo bibi. Alikuja kukaa na mimi, akaitwa na kijana wake anaumwa. Kwa hiyo nilikaa naye muda mrefu sana hapo nyumbani kwangu. Nikimtibisha hospitali mpaka akafanikiwa.
Mpaka akafanikiwa.
Mpaka akafanikiwa. Lakini ilikuja katokea ghafla baba mwenye nyumba akawa amekuja siku hiyo amekunywa pombe, akasema mimi nilishafiwa mama, sina mama. Namwambia mbona unaongea maneno mabaya mbele ya huyu bibi? Ananiambia mimi sina mama, nilishafiwa mama, sihitaji. Lakini kumbe nyuma yake baba wao walikuwa na mazungumzo na mdogo wake, tunakaa jirani, na dada yake anakaa Marekani. Akasema umemkaribisha huyo mama, huyo ndo amekuja kuzimisha nyota yenu. Na kweli baba, hao sasa hivi wako juu, wana maendeleo makubwa sana ambayo aliyokuwa nayo baba.
Hapo ndio chanzo.
She confirms everything about the lady that the man of God has talked about. And she confirms that since that lady came to the house and left, there has been problems.
Hapo ndio chanzo cha hilo tatizo.
Ndio baba.
Huyu mwanamke ndiye alimaliza uchumi wa hii familia.
Ndio baba.
She confirms, the man of God continues to say that it is true that lady is the one who collapsed their finances.
Na ndio maana kuanzia hapo hata habari ya familia na watoto hawaeleweki tena.
Ni kweli baba, ni kweli.
And since then the family, there has been problems.
Yesu anataka afungue arudishe hiyo kitu ambayo wameiba.
Jesus wants to set you free and return what they have stolen from you.
Amina baba.
Ni kweli nyumba ya kwako kuna barabara inaelekea huku baharini?
Ipo ndio baba.
She confirms.
Hii hapa ni barabara ya baharini.
Ya inashuka kwenda Radio Clouds, alafu inakwenda kushuka baharini kwenye kuna nyumba ya aliyekuwa governor wa kwanza wa Benki Kuu.
Gavana wa kwanza Benki Kuu.
Yeah.
She confirms everything about the street.
Pigie Yesu. Inua tu mikono wako, Yesu anataka kufungua siku ya leo.
Jesus wants to set you free today.
Kaeni nyuma yake wawili. Uwe tayari kwa muujiza unapokea sahi kwa habari ya familia.
Be ready because you are receiving a miracle about your family. You receive your miracle about your family.
Pokea muujiza. Mwekee mkono wa kulia, ushikeni mkono wako ya kushoto na kulia. Fungua. Kwa jina la Yesu Kristo.
Be set free in the name of Jesus.
Hicho kifungo cha huyo mama kiishie kwenye familia.
Let that thing be in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Rudisha nyota yake.
Let her star come back to her. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kuanzia leo afunguliwe sasa.
As from now, be set free
Atoke kwenye mafungo ya giza na nyumba iwe huru kuanzia tarehe ya leo.
to come out of that powers of darkness. As from now, that house be set free.
Wale watu walikuwa nao nje,
Those people that were with them,
amefungiwa kwa maisha yake na marafiki,
she has been bound her life by friends.
lakini marafiki leo nafungua hiyo milango wakatokee tena.
But I declare her doors open now in the name of Jesus. Your doors are being opened now in the name of Jesus. Let your doors be open now in the name of Jesus. Let your doors be open in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. She is being set free.
Kwa jina la Yesu.
The doors are being set free now.
Nyota yake ingie ndani yake.
Let her star come back to her.
Nyota ya familia kuanzia tarehe ya leo.
The star of the family. As from now.
Kuanzia tarehe ya leo.
As from now, be set free. Be set free. Be set free.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Uwe huru kuanzia tarehe ya leo.
Be free now as from now.
Na nyumba yako imefunguliwa.
And your house has been delivered.
Na pamekuwa huru.
And it is free now.
Na hiyo mapaka mawili kama majini leo yameangamia.
And those two cats, they are demons. Today they are going to suffer. They are in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen.
Uwe huru.
Be set free.
Amen.
Amen, amen, amen.
Kuna yule
There is someone.
sasa nenda umefanikiwa, umefunguliwa. Kuna